Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mahali hapa muda na wakati kama huu. Lakini kipekee pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kubwa kubwa alizozineemesha katika taifa letu, kama neema hii mpya iliyoingia, wanasema the start of art, neema ya kupata rais wa bunge la dunia ni neema kubwa kwa taifa letu, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Bunge la Dunia kwa mimi kuwa sehemu ya uzoefu nilioupata. Bila yeye kutaka kwenda tusingepata uzoefu ambao tungeupata. Nashukuru sana kwa nafasi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuipongeza sana serikali pia kwa jitihada kubwa za kuhakikisha maendeleo ya taifa letu yanasonga mbele, na kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha wizara hii ya mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika mchango wangu nakwenda moja kwa moja katika hitimisho na vile vile nitarudi nyuma la hotuba iliyotolewa na waziri wa wizara hii ya mipango na uwekezaji. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hitimisho zuri kabisa ambalo kwa hakika limeonyesha dhamira ya wizara hii kuwa think tank ya taifa hili. Ameeleza vizuri kabisa kwamba tunapaswa kuweka mipango na kuipa vipaumbele mipango hiyo, na kama taifa kuridhia kwa pamoja namna gani tutaviendea vipaumbele hivyo ambavyo tumekubaliana. Mheshimiwa Spika, hii ndiyo maana halisi ya kuwa na wizara ya mipango kama think tank ya taifa hili. Nikupongeze sana sana Mheshimiwa Waziri, na nimependa zaidi ulivyosisitiza kwamba mipango hii ni mipango ya maendeleo ya taifa letu na sio mipango ya serikali. Maana yake ni kwamba umelenga kabisa kuhakikisha taifa hili linasonga mbele kimaendeleo na sio kuwa na mipango ambayo haitekelezeki. Mheshimiwa Naibu Spika, jana kamati yetu ya miundombinu tulikuwa na kikao pamoja na kamati ya Wizara ya Fedha. Swala lililoniumiza kwa uchungu na nilisema kwa uchungu kabisa ni kuwepo na miradi mingi ya maendeleo ambayo fedha zake haziendi kwa wakati. Na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha alielezea vizuri sababu ya kwamba miradi hiyo inakuwepo, na nani hataki miradi? Kila mtu anataka miradi. Sasa ifike wakati tuangalie vipaumbele vya taifa letu ili tuweze kusonga mbele, na bila kupanga mipango ya serikali, bali tupange mipango ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba niseme kwamba katika hoja hiyo nzuri aliyoitoa waziri mwenye dhamana, mimi naiunga mkono 100%, lakini ili mipango ile itekelezeke ni lazima kuwepo na ufuatiliaji na tathmini ya mipango hiyo. Lakini kinacho kidogo ambacho sikubaliani nacho ni wizara hii hii ya mipango kujifanyia ufuatiliaji na tathmini. Hii mimi naona haiko sawa. Mifumo ya ufuatiliaji na tathmini ni lazima ifanywe na wizara nyingine ambayo itaweza kuangalia vizuri pia utekelezaji wa mipango ile, lakini italeta contradiction na kutakuwa na conflict of interest au actions, kwa maana mimi nimepanga mwenyewe alafu mimi nijitathmini mwenyewe, hatutoweza kwenda sawa. Ni lazima jambo hili liangaliwe kwa namna nzuri ambayo litaweza kuwekwa na lilete tija kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG amesema wazi fedha nyingi ambazo zinapotea katika taifa letu, na tulikuwa tunaamini mifumo kwamba mifumo itatusaidia kupunguza mianya ile, lakini mifumo nayo inachezewa. Kama mifumo inachezewa, basi lazima tuje na ufuatiliaji wa mara kwa mara na tathmini za mara kwa mara ya miradi ya maendeleo na mambo mbalimbali ambayo kama taifa letu tumeyaona ni maendeleo. Kwa hiyo naomba kama taifa, kwa nini tunaogopa kuingia katika ufuatiliaji na tathmini? Ni nani anaogopa kivuli chake? Ni nani? Mbona tumetoa mifano mingi kwenye Afrika yetu hii. South Africa wanayo, Uganda wanayo.
Taarifa, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza sana Injinia Ulenge kwa sababu ni kati ya wabunge ambao naweza kuwaita ni machampion wa monitoring and evaluation, na amekuwa akitusaidia ushauri wa mara kwa mara. Kwa hiyo naomba tu nimhakikishie kutokana na mawazo yake na mawazo ya wabunge wengine na hasa utendaji kazi mzuri wa mtangulizi wangu Mheshimiwa Simbachawene kwenye bajeti ya mwaka 2023 2024 Serikali imeamua kuanzisha directorate mpya ya monitoring and evaluation na iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sheria ya mipango tuliopitisha tumempa nafasi waziri wa mipango yeye kuiangalia ile miradi mikubwa ya kimkakati, lakini bado kazi ya kufanya monitoring na evaluation kwa utendaji kazi na shughuli zote za serikali kwa mujibu wa directorate mpya imebaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na tunaomba wabunge muendelee kutushauri, na mwakani tukiweza kujaliwa tutakuja na ripoti mpya ya ufuatiliaji na tathmini ambayo itaangalia utendaji kazi wa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa mbunge na
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Injinia, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo na ninafahamu kwamba serikali imechukua hatua kweli. Kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ipo directorate hiyo ya monitoring and evaluation. Shida yake na nini? Iko chini ya mkurugenzi wa mipango. Uongo kweli? Nafikiri hii ndio contradiction ambayo mimi naizungumzia. Kwa hiyo nashukuru kwa taarifa ya Mheshimiwa Chief Whip kwamba serikali mtaliangalia vizuri. Mimi nimeridhika na hilo na naamini serikali yetu ni sikivu na inapokea maoni yetu ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uzingatie muda wangu tafadhali.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Na nataka nimpe taarifa dada yangu tu kwamba sheria iliyopitishwa na Bunge hapa ya tume, tulianzisha tume ya mipango, na kwa mujibu wa sheria hii Bunge hili liliipa nguvu hiyo tume ambayo ndio ya taifa ifanye tathmini ya sera zingine zote za wizara zote ili tuweze kujua kama tunakwenda kwa mujibu wa sera ya taifa.
Haya, Mheshimiwa Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo, nafahamu hiyo tume na ndani ya tume hiyo kwenye hiyo sheria inaonyesha pia inafanya monitoring and evaluation. Ndio kitu ambacho mimi naona ni contradiction, niliiona ile sheria. Kwa hiyo mimi naomba serikali wataliangalia vizuri, wakiona inafaa, wakichukua na maono ya uzoefu wa nchi nyingine za Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba muda wangu uzingatie, umepotea muda mwingi tafadhali. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wetu ambao umewasilishwa na waziri mwenye dhamana umeweka mkazo katika kuimarisha uzalishaji katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mimi naomba nizungumzie sekta ya uvuvi. Nipongeze serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha imekopesha maboti kwa wavuvi, na sisi mkoa wa Tanga tumepata maboti 14 ya thamani ya bilioni 1.2. Tunaishukuru sana serikali kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ameeleza vizuri waziri mwenye dhamana kwamba malengo au msisitizo ni kuhakikisha thamani inaongezwa katika mazao yatakayouzwa nje ya nchi. Sasa sisi tumepata maboti, alhamdulillah, tunashukuru. Lakini je, maboti yakishazalisha kwa zaidi, tunaongezaje thamani? Kama ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, kilomita takriban 1400 kutoka Tanga mpaka Lindi, hakuna viwanda vya kuchakata samaki. Kwa nini viwanda visijengwe ukanda wa bahari ya Hindi ili kuweza kuongeza mazao ya uvuvi thamani ili yaweze kusafirishwa nje ya nchi? Ni lini serikali watajenga viwanda ukanda wa bahari ya Hindi ili tuweze kuongeza thamani ya samaki wanaozalishwa kwenye bahari ya Hindi waweze kuenda nje ya nchi? Takriban tani 730,000 zinazalishwa huko. Kwa nini hatuoni maana ya kuhakikisha uchumi wa buluu tunaupa thamani ya kutosha kwa kujenga viwanda katika ukanda wa bahari ya Hindi? Hili linashindikana vipi? Mbona ziwa Victoria tumeweza? Nini wapi pakubwa? Ukanda wa bahari ya Hindi na ziwa Victoria, mbona kule imewezekana? Tunaiomba serikali katika mipango yake na hili walipe kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine naomba kuzungumzia bandari. Tunaipongeza serikali, tumeona mikataba imeshaingiwa ya kuendeleza bandari ya Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tumekubali wote na nchi nyingi ambazo zimeendelea, mfano wa Singapore, mfano wa South Korea, ni kutokana na rasilimali bahari. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa serikali iweke macho yake pia kwenye bahari, kwenye bandari za pembezoni. Ni lazima tuchechemue uchumi katika maeneo yale ambayo yana bandari.
Kweli fedha nyingi zimepelekwa takriban bilioni 500 bandari ya Tanga, na kweli kina kimeongezwa, lakini bila kuchechemua uchumi wa maeneo yale, meli kubwa haziwezi kuenda. Lazima yale yote yanayopatikana katika maeneo yale kama Mtwara, Liganga na Mchuchuma, Tanga, yote ambayo yanaweza kufanyika mkoani Tanga ili kuchechemua uchumi wa Tanga, ili meli kubwa ziweze kwenda, serikali ipange kuyafanya. Lakini vile vile serikali iliweka mpango kwenye bandari ya Mwambani. Nafikiri ni wakati sahihi sasa. Sheria ya PPP imeshakamilika, bandari ya Mwambani ipatiwe mwekezaji na uchumi uchechemuliwe bandari ya Tanga ili tuweze kunufaika na rasilimali bahari. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia nchi ya China ina bahari katika maeneo mbalimbali, lakini sio mizigo yote inapita Guangzhou, sio mizigo yote inapita Shanghai. Lazima kama taifa tuamue kupanga mizigo ipi ipite wapi, na kwa nature ya Tanga ilivyokaa na ukizingatia mradi wa bomba la mafuta unaokwenda Tanga iwe dedicated kwa ajili ya mafuta, na hilo linawezekana. Kwa nini hatutaki kufanya hivi? Hakuna taifa ambalo halitoendelea bila bahari. Na hata pale Bagamoyo, Mheshimiwa Naibu Spika, walivyoamua kufikiria kuanzisha upya bandari ya Bagamoyo, wanafikiria pamoja na viwanda, haiendi peke yake.
Asante, asante, asante.
Kwa hiyo naiomba pia muangalie namna ya kuchechemua uchumi wa maeneo yenye bandari ili tuweze kunufaika na bandari zetu nchini. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.